Nashukuru sana, na hii mada ya leo ni nzuri kabisa kwa sababu inazungumzia mikakati yetu wananchi katika kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya, na nimeona tu kwamba tumesema tunataka kupata kabla ya 2025. Na mimi nadhani nakubaliana kabisa kwamba inawezekana, inawezekana kwa sababu kazi kubwa ya kupatikana kwa katiba ilishafanyika na fedha nyingi sana za wananchi zilishatumika na wananchi wako tayari kwa ajili ya katiba mpya.
Kabisa kabisa.
Lakini mimi kwa siku yangu hii ya leo nitaongea vikwazo, ni vikwazo gani vipo na mikakati ya kuviondoa hiyo vikwazo ili tuweze kupata katiba mpya. Yaani sio kama ninaeleweka, Shangazi Maria.
Vikwazo ndio vikwazo hivyo ambavyo vinazuia sisi kupata katiba mpya, si ndio?
Na nitaongea vitano ndo ambavyo
Sawa, karibu.
kikwazo cha kwanza ni kwamba kwa kweli vyama vyetu vya siasa vyote tu ambacho kiko madarakani kinaongoza na vile ambavyo vinapigania kuingia madarakani, vyote vinaona kwamba katiba mpya ni mpambano wa kupata au kukosa madaraka. Sasa mtizamo huu unajua ni hasi kwenye kupata katiba mpya. Kwa hiyo kazi tulionayo kubwa, kwa sababu kama hakuna chama kilichoko madarakani hakitataka kuondoka kama kinadhani kwamba katiba mpya itawaondoa madarakani. Kwa maana hiyo hakitaruhusu chama kinachotafuta katiba mpya ili kiingie madarakani. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Kwa hiyo kazi yetu sasa sisi wananchi ni tuweze kuendeleza shughuli yetu ya kuhamasisha vyama vya siasa na kuvielimisha kwamba vitambue kwamba, yani na wanasiasa wote watambue kwamba katiba mpya kwa kweli sio mpambano, hapatakiwa iangalie katika mtazamo huo kwamba ni mpambano wa kupata au kukosa madaraka. Ni lazima tuendelee kuwaelimisha wenzetu waweze kutambua kwamba nchi ikiwa na katiba bora kabisa, wao wenyewe wanasiasa wanafanya siasa zao kwa namna ambayo wao wenyewe watafurahia sana. Kwa mfano, kama CCM inaona kwamba katiba mpya itawaondoa madarakani, ni lazima sisi kama wananchi, na hasa hapa Maria Space, siku tunapopata nafasi tuweze kuwa na mtu ambaye ataweza kuchambua, atuletee mada hapa jinsi ambapo CCM ikikubali katiba mpya itakuwa na uwezekano hata wa kuingia madarakani na hiyo hiyo katiba mpya. Kama kutakuwa na mtu atufanyie hivyo, nadhani tutawaondoa CCM kwenye hiyo hofu kwamba tukiwa na katiba mpya sio kwamba ni lazima wataondoka madarakani. Wanaweza kabisa kwenye sanduku huru la kura wakauza sera zao vizuri, wakatafuta watu ambao wana sifa nzuri za uongozi na ikasimamiwa na ile katiba mpya na wakaingia, kwa sababu katiba ndio inashape mtu na mwanasiasa afanyeje. Na kwa hiyo mimi nilikuwa napendekeza kwamba hilo, kama huku Maria Space tutaweza na sisi wenyewe kujibadilisha sasa, tuanze kutoa elimu kwa namna ambayo tutatoa wenzetu ambao kama kuna watu ambao ni wataalamu wa kuweza kutuchambulia jinsi ambapo tukiwa na katiba nzuri hata CCM inaweza kubaki madarakani. Watuchambulie ili CCM waweze kuona kwamba katiba mpya sio kwamba ukiwa na katiba mpya kwamba ni lazima wataondoka madarakani, kwa sababu kuna hiyo misimamo ambayo inatolewa na vyama vya upinzani kwamba CCM wanakataa katiba mpya kwa sababu katiba mpya ikiwepo lazima wataondoka. Lakini mimi sioni kwamba hiyo ni hoja, yani hiyo ni wanaiwatia hofu, na CCM ikiwa na hofu itaendelea kung'ang'ania kwamba hata tusikubali, kumbe katiba mpya inakuja kutuondoa madarakani. Lakini tukiwaeleza CCM, tukawa na pepa kabisa, tukajadili hapa, huyo mwasilisha mada akaja kuiweka hapa Maria Space, na tukawaalika viongozi wote wa CCM siku hiyo wakaingia kwenye Maria Space tu wakaelewa, ala, kumbe katiba mpya sio lazima tutaondoka kwenye madaraka. Katiba mpya hii ni ile ya kutoa fursa ambayo itastawisha na nchi yetu, vizazi vyetu, taifa letu na vizazi vyetu vya baadaye. Na hata kwamba hata wao wenyewe hiyo katiba mpya ikiwa ikishatengenezwa, wenyewe kama chama cha siasa wanaweza kabisa hata kwenye uchaguzi wa kwanza na katiba yani wakashinda, kwa sababu itakuwa imetoa sanduku huru la kura, hakuna ile ambao mtu anakuja kuiba kura wala nini. Kwa hivyo hata wao wenyewe wanaweza wakatoa sera nzuri za ustawi wa nchi, sera nzuri za masuala ya afya, sera nzuri za ulinzi wa rasilimali zetu, sera nzuri za mambo yote ya kilimo ya nini, na zikaonekana kwamba kumbe CCM wanaweza kufikiri namna hii wakati katiba mpya imekuwa. Kwa hiyo na wenyewe wakaona ala, kumbe tulikuwa wenzetu wanaotutisha vyama vya upinzani kwamba tukiwa na katiba mpya tutaondolewa madarakani, kumbe haipo. Kwa hiyo sisi kama wananchi, na hasa kupitia ili bunge letu la Maria Space, tunahitaji kuondoa hiyo mpambano kwamba katiba ni kupata na kukosa madaraka. Kwa sisi kutoa elimu, tupate mtu atuchambulie na ili tuweze kuwatoa CCM hofu kwamba kukiwa na katiba mpya sio lazima kwamba eti wataondoka madarakani. Na pia tuwape hivi vyama vya upinzani kwamba tukiwa na katiba mpya sio necessarily kwamba ataingia madarakani kama hawana sera nzuri ambazo zitahusika kwa mujibu wa hiyo katiba mpya, hawataingia madarakani, kwa sababu sisi wananchi tunajua kwamba wote hao ni wanasiasa wanataka madaraka. Sijui kama nimeeleweka, shangazi spika wetu Maria, na
Umeeleweka? Yes, umeeleweka.
sijui kama niko nashukuru nasikika.
Ndio, nasikika. Endelea tu.
Kwa hiyo kama bunge lijalo, kama nitatoa mapendekezo baadaye, ngoja niende na hiyo. Kwa hiyo pointi yangu hiyo nimesema hiyo hofu, hiyo kikwazo kwamba inaonekana katiba ni mpambano wa vyama vya siasa kukosa na kupata madaraka, ni lazima sisi wananchi wa kawaida ambao tunataka katiba mpya tuweze kutengeneza utaratibu ambao wataelewa na tuondoe hicho kitu, waone kwamba sio mpambano, waone kwamba katiba mpya ni mwafaka wa kitaifa wa kutengeneza jambo ambalo litakuwa ni kwa ajili ya ustawi bora kwa taifa letu na vizazi vyetu vijavyo. Na tukiweza kufanya hivyo, na itaweka mifumo mizuri ya kisiasa, mifumo mizuri ya kiuchumi, mifumo mizuri ya masuala ya kijamii, ya elimu, ya afya, ya kila kitu, ya ulinzi na wa rasilimali zetu. Kwa hiyo wote wanasiasa wa chama kilichopo madarakani, wanasiasa wa vyama vya upinzani na sisi wananchi wote, hiyo katiba mpya itatusaidia. Tukiweza kufanya kazi hiyo, mimi nadhani hicho kikwazo cha mpambano tutakuwa tumekiondoa vizuri, na hilo bunge ambalo litakuwa na hicho hilo la kuelimisha CCM namna hiyo na vyama vyetu vya siasa, tutawaalika na tutalitangaza rasmi kwamba yani liwe na matangazo makubwa kuliko ambayo tunayo sasa hivi, ambayo inatangazwa siku moja. Tunaweza kulitangaza vizuri ili waje wengi wasikie, na hata rais tumwalike na hata mawaziri wake wote waingie kwenye hilo bunge, alafu wakishani tukishawatoa hofu, mimi naamini haya mambo mengine yatakuwa hayapo. Haya, kikwazo cha pili nilikuwa nimekizungumza kwamba cha pili nimekiona ni ya mbinu za kuchelewesha. Kwa mfano hiyo ya elimu, kwamba elimu miaka 3, sijui na katiba ni kijitabu. Haya, hiyo nadhani ni kikwazo sio kikubwa sana kwetu sisi. Tunaweza tukaendelea kuwaelimisha. Kwa mfano hata Warioba mwenyewe alishasema kwamba wakati alikuwa anafanya zilitumika, tuelimishe tu kwamba kati ya mwaka 2021, 2011 na 2014 zilitumika bilioni 12 ambazo zilitumiwa na ile tume ya Warioba ilienda kukusanya maoni ya wananchi, na tume ya Warioba hata leo hata kwenye mikutano ya juzi juzi ya siasa, Warioba alisema kwamba walikuwa wanaongea na wananchi moja kwa moja, wanawahoji kilichopo, wanawaelimisha kilichopo kwenye katiba ya sasa, wananchi wenyewe wanasema sasa wanataka kitu gani. Kwa hiyo hatuhitaji sana hiyo ya kusema hiyo elimu, na nadhani tukiongea vizuri nao kwa upole tu na kwa somo kama ambalo tutaliweka na kuwaalika, wataweza kuelewa vizuri. Na nasema ya kualika spika wetu kwa sababu Katiba ni mwafaka, sio mapambano. Na hata sisi wananchi wa kawaida hatuhitaji kupambana. Hatuhitaji kupambana na mwanasiasa yoyote, hatuhitaji kupambana na mwanasiasa aliyoko madarakani na serikali yake, hatuhitaji kupambana na wanasiasa wa vyama vya upinzani ambao wanataka kuingia madarakani. Tunataka kuwaelimisha na ili waelewe, kwa sababu ili waondoe hofu zao, na hiyo inawezekana kwa sababu tukifanya kuwaelimisha wataelewa kwa haraka, vinginevyo wataona sisi ni wapinzani wao, tunawapambana nao, tunawashutumu. Hatuhitaji kushutumiana na mtu yoyote kwenye swala la katiba, na hiyo nitawaomba hata wazungumzaji wa huku kwenye Maria Space kwamba kwenye swala la katiba hatuna adui yoyote, tuna swala la kuelimishana tu ili tuweze kufikia mwafaka, tuweze kujua kwamba katiba inapatikana kwa kuelewana, kwa kufikia mwafaka. Pale ambapo mtu hajaelewa kitu, anaelimishwa kwa kutoa mada vizuri na sio kwa kumparuza wala kufanya nini. Kuanzia rais, kwa sababu rais si rais wa Tanzania na ni mwanasiasa ambaye yuko madarakani.
Shangazi, ulimute mic? Shangazi. Shangazi ananilea, naona kama mic yako ndo imemute. Jaribu kuiwasha. Sasa sijui, itabidi tumtafute shangazi tumwambie sasa. Naona kama hajagundua kwamba mic yake iko off. Okay, najaribu kutafuta njia ya kumfikia hapo ili niweze pia kumfikia alafu niweze kuendelea kusikiliza mchango wake. Ila sasa nitakachofanya wakati tunaendelea kumtafuta shangazi ananilea, basi Deusdedith utachangia, akirudi shangazi utampisha, sawa? Soka upo?
Sawa, nipo nilikuwa na
Endelea. Haya, endelea, mi niendelee kumtafuta shangazi ananilea.
haya.
Karibu.
Asante sana shangazi. Kwanza kabisa tulikuwa tunapaswa kutambua kwamba katiba ni nini. Katiba hii ni dira ya taifa. Sasa hii katiba inaongoza michakato yote ya kisiasa, ya kijamii pamoja na kiuchumi. Watu wengi wamekuwa wanaona kama mkataba nani katiba ni mchakato wa kisiasa tu. Lakini ukweli ni kwamba wanasiasa ni sehemu ya hiyo jamii. Kwa hiyo hii katiba ni mchakato wa jamii nzima. Sasa wanasiasa sisi tunakuwa kwenye wanasiasa, wanaharakati wote tunakuwa kwenye huu mchakato ambao ni mchakato wa katiba. Wote tunakuwa kwenye ni sehemu ya jamii, yani ya jamii nzima. Kwa hiyo tunapozungumzia hizi taasisi za dini, tunazungumzia hizi taasisi za ma NGO, tunapozungumzia vyama vya siasa, wote sisi tunakaa kwenye hili kundi la jamii. Sasa ndio tunapokuja kuzungumzia jamii, labda jamii ambazo zinakuwa sasa tumeziweka kwenye category labda za kata, majimbo, mikoa mpaka nchi. Sasa tukizungumzia sisi jamii ya Watanzania ambao sasa ni wananchi, ndio tuna mamlaka na tuna mamlaka ya kuhakikisha sasa kwamba hii katiba tunaisimamia, na tunapata katiba ambayo tunaitaka sisi sasa wananchi ambao ni jamii, lakini sio kwa maana ya kwamba kwenye vyama, yani chama cha siasa ndio kinakuwa kina ile power ya kuendesha ule mchakato tu au kutaka ule mchakato uende vipi. Kwa hiyo hili ni swala la jamii nzima, ambapo tunasema kwamba hii jamii ndio ina nguvu, na ndio maana ukiangalia baadhi ya zile taasisi ambazo ni strong, kuna ambazo zinasema kwamba wenye nchi ni wananchi. Kuna hizi taasisi ambazo ni strong zinakwambia tena people's power, yani kwamba wanaamini kwamba nguvu walioko nayo ni kutoka kwa wananchi, na wanaamini kwamba wananchi ndio watu ambao wanaweza wakaamua maamuzi ambayo ni sahihi zaidi.
Kwa hiyo ninapokuwa ninazungumza hivi, ninazungumza kwa maana ya kusema kwamba hii mikakati ya wananchi katika harakati ya kupata katiba mpya inapaswa yani sisi tunapaswa sisi wananchi sasa kuunganisha nguvu zetu sisi ambao ni wapenda haki wote na watu ambao tunatakia mema nchi yetu. Tukiunganisha sasa ile nguvu yetu ile, basi hapo sasa ndo tunaweza tukapata hayo mabadiliko. Kwa hiyo sasa hawa
Ndio. Ngoja Deusdedith, ngoja Deusdedith, ngoja shangazi naona ndo amepatikana, amerudi.
okay fine. Okay fine. Don't worry.
Shangazi, unatusikia sasa?
Na kusikia Shangazi Maria.
Ulikuwa umebutuliwa, ulikuwa unachangia kwenye hiyo ya kuongea na, yani ulikuwa unazungumzia kushawishi wanasiasa, ingawa mi nitakuwa na hoja hapo, lakini nasubiri kwanza umalize mchango wako.
Asante. Nilikuwa nimesema kwamba hizo mbinu nilikuwa nimesema ya pili sasa kwamba kuna mbinu za kuchelewesha, lakini hizo mbinu za kuchelewesha, kwa mfano masuala ya elimu na hiyo kwamba katiba ni kijitabu, bado tunaweza kuendelea kuwashawishi kwamba watambue kwamba wakichelewesha wanachelewesha maendeleo ya taifa, na pia wanachelewesha hata wao wenyewe kufanya kazi nzuri, kwa sababu kukiwepo katiba nzuri na wenyewe wanaweza kufanya siasa nzuri ambazo zinaweza kuwanufaisha zikanufaisha na nchi. Wakiweza kutambua hilo, sisi wananchi hatutakuwa na shida yoyote. Ndio hivyo nimesema hiyo mbinu ya pili. Mbinu ya pili ni kama ile tu ya kwanza kwamba watambue kwamba hawana sababu yoyote ya kuchelewesha katiba mpya, na kwa sababu tayari tumesha fedha za wananchi bilioni 12 zilitumiwa na tume ya Warioba katika kuelimisha wananchi ile katiba ya sasa ambayo ni ya mwaka 1977. Kwa hiyo wananchi wanafahamu, lakini ni jambo ambalo nasema katika kutengeneza katiba mpya hatuhitaji kupambana na mtu yoyote. Tunachohitaji ni mwafaka. Kila mmoja wetu aone kwamba tunahitaji katiba mpya bora zaidi ambayo italeta ustawi mkubwa kwa taifa letu, na kwamba kila chama cha siasa ambacho kitakuwa na sera nzuri kitakuwa na fursa ya kuweza kutawala nchi katika katiba mpya na kutawala nchi kwa namna bora zaidi ambayo wananchi wanaona ustawi utaonekana ukija kabisa, sio wa kuzungumza, kwa sababu taifa letu sasa hivi linarudi nyuma, mataifa mengine ya dunia yanaenda mbele, hata yale ambayo yalikuwa tayari yako nyuma yetu yako mbele sana, kwa sababu hatuna katiba mpya, tunaendesha siasa zetu za vyama vingi katika mfumo wa chama kimoja. Pointi ya tatu, sijui kama nasikika shangazi.
Unasikika, endelea, endelea.
Pointi ya tatu ambayo ni kikwazo, nasema ni kwamba wananchi wengi, sisi wananchi wa kawaida hatuna mwamko wa kuchukua hatua ngumu za kudai katiba mpya, kwa sababu katiba mpya haitawezekana kupatikana kwa mbinu zile zile za kuzungumza tu na za kutochukua zile mbinu ambazo ni ngumu lakini za kikatiba, sio za nje ya katiba. Kwa sababu kwa mfano mbinu ngumu ya kutafuta katiba mpya ni kushiriki maandamano ya wananchi wote na ambayo yanaruhusiwa kikatiba. Lakini wananchi wengi wa nchi yetu, kwa sababu hatujazoea maandamano ya kudai kitu, bado tunahitaji, kwa mfano sisi kama kwetu Maria Space tunahitaji kuendelea kuwahamasisha na wale wengine, kila mwananchi ambaye yuko na wananchi wengine huko mtaani, tuendelee kuwahamasisha kwamba kikitoka swala la maandamano kwa ajili ya kudai katiba mpya, wananchi wote tutoke. Na nilikuwa nimependekeza hatua nyingine zaidi ambazo zitatusaidia hapa. Kwa mfano, kwa sababu sasa hivi Maria Space tunasikika, tunaweza kuwa tunasikika tu kwa wananchi, hata kama sio wengi sana, lakini tunaowafikia, tunaweza kuandaa, kwa sababu hapo nyuma kama mtakumbuka kulikuwa na narratives, kulikuwa na maneno ambayo watu wanasema, kwani katiba ni chakula? Kwani katiba ni fedha? Kwani katiba ni nini? Nilikuwa nafikiria bado nadhani tunahitaji kuelimisha hao wanaozungumza hivyo, tuweze kuonyesha uhusiano wa chakula cha mtu cha kila siku nyumbani na katiba nzuri, kwamba ikipatikana katiba nzuri itasaidiaje hata wale ambao wako barabarani, hata wale ambao wana shida ya chakula wakaweza kupata chakula Kwamba kuna mfumo mzuri wa katiba utawezesha chakula kikawa ni kingi, chakula kikawa mpaka tunaweza kuuza, tukauza nje, tukaweza kupata na fedha na kitu gani. Katiba mpya itawezaje kuleta kilimo cha kuleta chakula kwa wingi kwa mfano? Itawezeshaje kuwepo na ajira nyingi kwa mfano? Itawezeshaje kuwa na elimu bora zaidi kwa Watanzania wote? Itawezeshaje vitu mbalimbali? Tukiwa na watu ambao Shangazi Maria, spika wetu, si kama nasikika
Ndio, nasikika. Endelea, endelea.
kama kwenye, yani hata sisi kwenye Maria Space sasa tusiwe tu na bunge business as usual, tuwe na bunge ambalo tuna mada maalum. Tunaweza kusema bunge la leo tutaangalia kwa tarehe fulani, tutaangalia kwa jinsi gani katiba mpya kwamba inaleta chakula mezani, inaweza kuleta elimu bora, inaweza kuangalia hivi, lakini tukawasaini watu maalum wenye utaalamu huo wa kudadavua wazungumze, alafu wengine tunachangia, ili watu wote wajifunze kwamba tukitoka bunge fulani kuna jambo mtu yoyote anakuja kula anasikiliza, kwa sababu kuna watu wa mada, watu watajadili, wataongeza zile mada, alafu tutakuwa tunatoka vizuri zaidi kuliko tunavyokuwa na sasa, kwamba tuna topic lakini hatuna watu ambao watakuwa wamejiandaa, wanaleta vitu ambavyo tangible na example, na waone watu waweze kuhamasika, wananchi wajifunze, viongozi wajifunze, kwa sababu tujue kabisa hili bunge letu la wananchi linapaswa lifundishe wanasiasa wetu, linapaswa lifundishe wanasiasa walioko madarakani na ambao hawako madarakani, ili waweze kubadilisha mtizamo wao kuhusiana na swala la katiba, ili waweze mwisho wa siku tupate kila mmoja wetu, wanasiasa wote, kwa sababu wanaokwamisha kwa kubwa ni wanasiasa, ili kila wanasiasa wote waone kwamba sasa, hasa walioko kwenye madarakani, walioko kwenye dola, walioshika serikali sasa, ndio lazima tufanye vitu ambavyo vitawafanya waone, aha, kumbe wananchi wana hoja. Manake ni wananchi lazima tu provide leadership katika kupatikana kwa katiba mpya, lakini hatuwezi ku provide leadership kama hatutakuwa tunaandaa mikakati ya kuelimisha ambayo ina tangible, vitu ambavyo vitamu, sweet, ambavyo mtu anaviona practically kwamba kumbe katiba inaweza kuleta chakula namna hii, kumbe katiba inaweza kuboresha kilimo namna hii, kumbe katiba inaweza kuboresha elimu namna hii, kumbe itaweza kuinua kila Mtanzania namna hii. Wako watu wanaweza kuweka vitu vizuri, wakaviainisha vizuri na watu wananchi wa kawaida wakaelewa. Sijui kama nimeeleweka mpaka hapo, Shangazi Maria.
Ndio, umeeleweka.
Kwa hiyo hapo ni assignment yetu kama bunge pia tuweze kujipanga kama mkakati wetu tutafanyaje ili hao wanasiasa wetu waweze kuwa na sisi, waweze kutuelewa, wajue kwamba wananchi tunajua tunataka nini na kitu hicho tunachotaka wananchi kinawezekana na sio hatari kwa wanasiasa. Pointi ya nne, ni kikwazo. Kikwazo ni kutokuwa na uongozi sisi wananchi, yani uongozi wetu unaweza kuwa uko scattered, lakini uongozi ambao tunasema hivi, tukisema uongozi wetu wa upatikanaji wa katiba mpya ni nani na nani wapo ambao tunaweza kusema wana think, kwa sababu tukiwa na uongozi wa kupatikana kwa katiba mpya, uongozi wa wananchi, tafsiri yake, na kama tunataka kweli katiba before 2025, ni lazima uongozi wetu huo uweze kuweka plan kabisa ya kwamba tutategemea wakati huu au mwezi huu kutakuwa na activity hii, wakati fulani hivi kutakuwa na hiki, wakati hivi, yani kutakuwa na plan kabisa, yani course of action kwamba hiki kitafanyika hapa, kitafanyika hapa, kitafanyika hapa, kitafanyika hapa, kitafanyika hapa, kitafanyika hapa, tutakuwa tumekaa vizuri. Lakini bila kuwa na uongozi ambao unajulikana na uongozi ambao ni committed na uongozi ambao sio wa watu double standard na uongozi ambao sio unaoweza kununuliwa saa yoyote, yani wala kwa sababu Watanzania tunajua jinsi watu wetu ambao wanaweza wakasema leo wako hivi, kesho ni kinyonga, wanafiki, wameshabadilika, wamekuwa hivi, kesho wako wengine wamekuwa hivi. Kwa hiyo tukiwa na watu ambao tunaweza kuamini kwamba anaweza kuchukua hiyo leadership na wanafikiri vizuri, sio lazima akawa watu wachache, hata wakawa watu wangapi, kadri ambavyo tutakuwa tumefikiria, kwa sababu kukiwa na viongozi wengi lakini ambao wanaweza kuprovide leadership nzuri, tutakuwa tunajiamini, tutajua viongozi wetu wamezungumza na watakuwa wanazungumza na sisi wananchi tutaweza kuwafuata na wakatusaidia mambo mengi. Kwa hiyo ndio nilikuwa nafikiria kwamba ni mkakati tutafute uongozi wetu na utambulike kabisa kwamba ni wanaongoza wananchi katika kutafuta katiba mpya, kwa sababu katiba mpya wananchi ndio wanatakiwa wachukue actually leadership. Hata rais ilimsikia akisema katiba ni ya wananchi, kwa hiyo wananchi lazima wachukue jukumu, na hapo tutakuwa hakuna mtu atatudai tena kwamba kwa nini wananchi amechukua jukumu. Tuchukue jukumu, wanasiasa kama atatujoin itakuwa vizuri, kwa sababu tutakuwa tunaelimisha in between, basi tutakwenda tutapata katiba mpya ambayo inaongozwa na wananchi. Pointi ya tano, kama nasikika Shangazi Maria.
Unasikika, unasikika.
Pointi ya tano ni kwamba wananchi hatujakusanya fedha za kupigania katiba mpya. Na mimi niseme hivi, hiyo ni muhimu sana kwa sababu hakuna shughuli ya kimkakati ambayo inaweza kupatikana bila wananchi wenyewe kuchangia, na wananchi hawataweza kuwa na katiba ambayo inawauma kama hawachangii katiba yao. Huu ni mradi mkubwa wa wananchi ambao naamini wananchi wote wanaweza kuchangia, iwe ni senti 5, iwe ni senti 10, iwe ni shilingi 100, iwe ni 200, iwe ni shilingi 100,000, iwe ni nini. Wananchi wote washiriki kwamba wameshiriki kwenye katiba yao, lakini wataweza kufanya hili tu kama kuna uongozi wa wananchi, uongozi ambao ni aminifu, uongozi ambao uko kwa ajili ya katiba, ili wananchi wachangie. Na mimi nitasema hivi, hatuwezi kuendelea kutegemea hela ya mfadhili wa aina yoyote wa nje ya Mtanzania tukapata katiba mpya. Ni lazima wananchi tujikamue wenyewe, wananchi wenyewe tujikamue, iwe hela ikusanywe vizuri, iwe ni sisi tuna kikundi chetu kimoja ambacho tunasaidiana. Wananchi unamuona tu anapeleka kwenye akaunti, anaweka risiti pale ubaoni, nimepeleka leo 2,000 kule. Hivyo hivyo kila mwananchi iko akaunti ya wananchi kutafuta katiba mpya itakuwepo kwenye benki ambayo tutakuwa tunaamua, na watu wa kutoa hiyo hela ni watu ambao wanaaminika, na hivyo shughuli zitakuwa zimepangwa. Shughuli fulani imetoka pesa kwa ajili ya kitu hiki, kufanya kitu fulani. Lakini nachotaka kusema, wananchi tukiamua kupigania tuwe na katiba mpya 2025 tunaweza, na kwa fedha zetu. Tusisubiri wala fedha ya kuambiwa tumepangiwa na serikali wapi, wala tumepangiwa na sijui mtu anaenda kutafuta mfadhili gani sijui. Hakuna. Wanatanzania wote popote tulipo, tuwe vijijini, tuwe mijini, tuwe nje ya nchi, tuwe wapi, tuhakikishe tuna fedha yetu na tupange tuitumie vipi, na tupange shughuli hizo. Tukiweza kupanga namna hiyo, ndio tutakuwa tumewa influence hata wanasiasa waone kwamba sasa hivi wananchi tuko serious, tunataka katiba mpya na tunajua kwa nini katiba mpya italeta faida gani kuliko iliyopo sasa, italeta siasa gani ambazo ni nzuri zaidi, itasaidiaje kuwe sasa na nini na inaitwa mashindano ya kweli. Mimi sisemi kama ni mapambano, mashindano ya kweli ya sera za kisiasa na ya vyama vya siasa vishindane kama vile vyama vya mpira vinavyoshindana kwa ubora wa mpira, na hapa vyama vya siasa vishindane kwa ubora wa sera kwa kutumia katiba mpya, ili kila wakati taifa letu lipate viongozi bora kwa kupitia sanduku huru la kura, ili nchi yetu iweze kuwa kustawi zaidi na kuondoka hapa tulipo. Na mimi naamini tukiweza kwenda hivi tukapata katiba mpya ndani ya miaka 10 wa Tanzania, tunaweza kuwa Tanzania tukawa tumeshinda nchi za huko Mashariki ya Kati ambazo zilikuwa zimeshatupita. Sijui kama Shangazi Maria hapo ndio ilikuwa mapendekezo yangu kwa leo.
Mazuri sana.
Sijui kama nimeeleweka, lakini naomba mimi na pointi kubwa naisisitiza, tuwe na sauti za kushawishi kila mtu, kwa sababu katiba siyo mapambano ya madaraka. Katiba tunayopigania ni inaitwa nini? Ni tumekiita nini? Ni mwafaka wa kitaifa. Ni kwamba kila mtu aridhika, aone kwamba hiki ni kitu kizuri kwa kizazi cha sasa, kwake yeye mwenyewe, kwa kizazi kijacho na kizazi kijacho na kijacho na kijacho. Ni kwa ajili ya Tanzania njema kwetu wote, walioko wenye siasa na wasio wanasiasa, wanataaluma na kila mmoja wetu. Tukienda namna hiyo na tukiprovide hiyo leadership sisi wananchi wa kawaida, Wanasiasa watatuunga kwa sababu watatuona sisi sio adui wao wala sio adui wa nchi hii. Sisi ni Watanzania halisi tunaoipenda nchi yetu, na kila anayefanya hivi ajibainishe kama Mtanzania halisi na sio jambo lingine lolote. Naomba niishie hapo, Shangazi Maria. Asante sana, asante sana, asante sana.
Haya, ngoja nimwambie huyu Fadigo.